The government of Uganda is shutting down the internet 2 full days before the general election on January 15. But Ugandans, please keep your phones on and record anything the world should know about. When the internet is eventually restored, send it to me, send it to other journalists, and we can report on it. We saw this happen in Tanzania. The government declared a curfew, shut down the internet, and assumed that the world would not know what happened during that election season. But we were still able to report on it because brave Tanzanians recorded atrocities on their phones and shared it with me and other journalists. Good luck. Happy election day.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Bwana, kabla hatujaanza video yetu, kwanza nataka niwaombe kitu kimoja guys. Guys, ile account ile kubwa mlikuwa mnaijuaga, account kubwa imefungwa sasa hivi tuko na account hii. Guys, kama huja subscribe na ni mgeni kwenye account yetu, please usubscribe tufike kwenye ile nafasi ya zamani tuliokuwepo, lakini hii ndo account mpya. Kuanzia sasa hivi tutakuwa tutatumia account hii. So kama ni mgeni guys, usiondoke bila kusubscribe. Okay, tunaenda kwenye video yetu ya leo. Bwana, video ya leo kwanza ni shida zile zile zilizotupata sisi tarehe 29 Oktoba. Kama mnakumbuka, tarehe 29 mwezi wa 10 Tanzania walifungiwa mtandao. Sasa hivi Uganda kumefungwa mtandao wa internet, hakuna internet Uganda, na mpaka kura isha hakutakuwa na mtandao tena. Kwa sababu gani? Hizo ni njia ambazo wanazotumia. Unakumbuka kipindi sisi tulipitia kipindi kile cha kufungiwa mtandao Uganda, nao walikuwa wana harakati zao za kutengeneza mambo ya zao za kura, kuja kupiga kura kama sasa hivi wanaopiga. Sasa hao watu ni watu wawili warafiki, kati ya Museveni na Samia ni watu wawili marafiki. So atakachofanya huyu lazima na huyu atafanya. Sasa tunasikiliza na Larry Madowo sasa hivi tayari kashatoa klipu yake ya kuambia watu wa Uganda kuwa waanze kufungua VPN in case hata kama mtandao ukiwa umefungwa, waendelee kushoot na kurekodi muda wote. Mtandao utakapokuja kufunguliwa, matukio yote ya ndani ya nchi wayarushe, wamtumie yeye au wayatumie waandishi wa habari yoyote duniani wanayejua huyu ndo atafaa, ili wamtumie ili naye asambaze. Unafikiri hii tabia ya kwenda kuzimazima mtandao katika nchi za Kiafrika zina shida gani? Kwa sababu sisi tunajua wenzetu nchi za Ulaya, hata kama kukiwa na tatizo gani, kwanza mtandao haukatwi kabisa, haukatwi, hufanyi chochote. Kuna kitu kimoja wanafanyaga wenzetu, tuseme ukweli, wana ile mtandao wanaofanya unakuwa mzito, yani chochote unataka kufanya labda kina loading kwa muda mrefu sana, ili yani usipate ile process ya vizuri, lakini haukatwi kabisa. Lakini nchi zetu za Kiafrika yani unatolewa kabisa, yani ule mnara wote unashushwa. Sasa kwa nini nchi za Kiafrika zinakuwa na hii tabia ya kuzima mtandao muda wote watakapokuwa na kura? Lazima mtandao ukatwe, na kukata mtandao ndiko kuna kusababisha kunatokea matukio chini chini, watu wanashindwa kuyarusha. Baada ya hapo mambo yakisha kuwa sawa, ndio unakuja kushtukia kama kumeuliwa watu, kama kumetekwa watu, kama kumefanyajwe, kama kura zimeibiwa, ndio zinakuja kujulikana baada ya siku 4 siku 5, kama alivyofanya Samia. Kipindi cha Samia alizima mtandao, ndio wale watu wameuliwa, karibia watu wanasema ni 10,000. Baada ya hapo tena ndo tukaanza kuona masanduku ya kura yale yalikuwa yanazunguka zunguka mtaani, kura zinawekwa, mwekee mama, mfanyie hivi. Yale yote yalitokea baada ule mtandao kuzimwa, kwa sababu watu hawawezi kushoot na kuonyesha kwenye mitandao. Lakini sasa hivi Larry Madowo anawaambia bwana, sikizeni, kama wa Uganda, kama mnajua ukweli, mna njia yoyote mnaweza mkafikisha ujumbe wenu kwa waandishi wa habari, msikose kutuma. Na hiyo ndio jambo nzuri sana kwa Tanzania wenzangu, na nataka kuambia guys, Tanzania ni mojawapo ya nchi za Afrika, sio tofauti na Afrika. Lazima itatumia tu hivyo hivyo, Waafrika wengine wanaotumia na wao watatumia hivyo. Ndio maana alizima mtandao Mama Samia, leo huku Museveni anazima mtandao, kesho inawezekana Ruto aende kuzima mtandao, kesho yake inawezekana mwingine aende kuzima mtandao. Ndivyo nchi za Kiafrika zote zinakuwa na hizo tabia za kuzimazima mtandao ili wasiwape ule uhuru wa kuonyesha kinachoendelea kipindi kile. Wanataka chochote kitakachotendeka time ile msione, mje kuona baada ya kila kitu kishaharibika, kishakorogeka, watu washachanganyikiwa, ndipo wanavyotaka mambo yao yaende hivyo. Bwana, nashukuru sana guys, ile account yangu ile kubwa imefungwa. Kama ni mgeni kwenye account hii guys, usisahau kusubscribe na kulike video zetu.
See you next video guys, bye bye.